Yaani Mary kukaa kifua wazi. Haijawahi kutokea mwanangu.
Haijawahi kutokea.
Sijawahi kuruhusu mwanamke yote kukaa kifua wazi hapa nyumbani kwangu. Na ni kinyume na maadili.
Yeah.
Tumezungukwa na jamii ya kiasili, kwa watu hatuwezi tukaruhusu kitu kama hicho. Yeah, kwa mimi nafikiri yes of course ashawahi kuwa hapa. Na nimeona kama kwa Gatuso, sijui Gatuso ameiposti.
Yeah.
Ile pale ni screenshot, mkiangalia vizuri ni screenshot.
Yeah.
Sawa mwanangu. Vitu vingine bwana tusiwe tunakurupukia tu kuongea ongea ovyo ovyo. Sawa. Alafu vitu vingine tunakaa tuwe tunajiheshimu, umeelewa? Yes. Unakaa unaposti unaongea upuuzi kwenye media, unamposti mtu binti ambaye ni binti yetu, ni kama dada yako, sawa?
Yaani kama dada yako.
Sio kwamba yeye ndio ilikuwa ni dhamira yake kubaki vile. Ile single ndio ukiangalia ilikuwa ni kubwa, sawa?
Hiyo ni kweli.
Ilikuwa ni kubwa. Alafu yeye ilikuwa ni clip ambayo nafikiri kuna mtu alikuwa na shoot, sio alikuwa nani sielewi. Kwenye mazingira ya nyumbani ilikuwa sijui kama kuna mtu alikuwa na shoot. Sasa mkiangalia vizuri ile picha sio picha. Ile ni video.
Ni video.
Sasa yule ameshika screenshot ile sehemu ambako Mary kama alikuwa anacheza cheza kama alikuwa anafanya nini sasa akashika ile sehemu ambako kidogo ilionekana kidogo akifua ilionekana.
Ilionekana.
Sio kwamba sasa uzushi wa watu tunasikia kwenye na angalia kwenye nani kwamba amejiposti.
Ya ndio watu wanazungumzia hiyo.
Sasa amejiposti wapi? Ile ni video, wamechukua screenshot wakabana pale pale. Yaani kuna mtu kama alikuwa anaangalia ile clip akaona mbona kama nimeona kitu kana nani kanashangaza, akarudia tena. Akashika screenshot pale ili kutaka sijui kumchafulia sijui. Sasa toe taratibu, unapata faida gani?
Hakuna faida tunapata.
Ushamba mwingi, amejirusha, amekuonyesha uchi. Amebaki uchi.
Pembe.
Amebaki uchi.
Hapana.
Nani ambaye hajaona kifua cha mwanamke? Nani ambaye hajaona ziwa la mwanamke? Titi.
Sidhani hakuna.
Ushamba ni mwingi ndio shida. Yaani unakuta kimtu kizima kinakaa kinamposti mtu. Wewe unampostije dada yako?
Ya Gatuso.
Gatuso na wengine na wengine, unampostije dada yako?
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Koboy TV Online? Matumaini yangu kwa poa popote ulipo. Bana, leo kwenye exclusive interview bana, kwenye macho ya kamera Koboy TV nipo na Dickson Real, na hisi so mara kwanza kuwa naye kwenye exclusive interview, na hisi ni mara ya pili, lakini mimi waga napenda kumuita Mr. Biabololo au Mr. Mbembe, lakini yeye waga anapenda sana kujiita Mr. Antenna. Inakuwaje brother?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Harakati zinakwendaje?
Mule mule.
Muziki unalipa?
Kama kawaida.
Bana, tumekuona sasa hivi Midoshi Team kabla imerudi hivi.
Ya imerudi, yes.
Midoshi Team imerudi. Na pia tumeona wasanii wawili, mara kwanza nafikiri nimekutana na Joyless, lakini sasa hivi nimekutana na Stasha hapo kwenye kundi. Vipi Stasha ameingia kwenye kundi baada ya kufanya kazi na Vibration au alikuwepo ukampa ruhusa kufanya kazi na Vibration?
Amna, ni baada ya kufanya kazi na Vibration ndo amekuwa rasmi hapa.
Ulivyoona amefanya kazi na Vibration na kazi ilikili, pengine uliona kipaji kipo fresh ndio ukaamua kumpokea au ni mambo tu ya kifamilia?
Ya no, yupo so talented, nikaamua nimpokee, yupo vizuri, ana shida yoyote na anahitaji support ambayo ni kubwa ili ulimwengu mtambue. Yeah.
Nafikiri kipindi Stasha anafanya kazi na Vibration, pengine yeye alikuwa ni msanii ambaye wa mtaani tu au alikuwa kwenye kundi ndio ukaamua kumtoa kwenye kundi na kumleta kwenye Midoshi Team?
Amna, alikuwa yupo kwenye kundi, yupo alikuwa anajitegemea na alifanya kwa sababu ya kuonyesha kile alichonacho kama uwezo. So nafikiri watu wengi waliona uwezo alionao ni mkubwa. Kwa hiyo ilibidi mimi nimwangalie sasa kwa jicho la tatu. Unajua vijana lazima tutengeneze vijana ambao watakuja kujitegemea huko mbele ya safari. Ya, na ndio kitu ambacho mwenyewe nilipewaga kama vile karma ya kutengeneza vijana au kupush pia vipaji ambavyo ni really, real talent. Sasa Stasha na real talent, kwa lazima apate ile support ya kuweza kuonyesha kitu alicho nacho kwa jamii.
Pambania wasanii wa kike, pengine uliona wana upepo mkubwa au ni vile tu umeamua kuwa support?
Sana wa kiume wana mieyusho, bora wa kike. Wa kike ukimwoa wewe unakuwa ni bofu. Sawa bwana. Kwa hiyo naweza nikakupiga hata fine fresh tu kanilipa hela fresh. Lakini wa kiume mieyusho akishajua hivyo anajikuta kama yeye ndo yeye, yani ndo mwamba yani. Lakini wanawake waga hawana hizo. Mimi nilikuwa na wanafunzi wa kike wawili waliotanguliaga tena, nakumbuka wote wako Marekani. Mpaka leo kuna Juli, kuna Award. Mpaka leo hawajawahi kuniletea makashikashi ya aina yoyote, wala huwezi kuwasikia kwenye mitandao ya kijamii wakiniongelea vibaya, wala wakiongelea shit yoyote. Ni watu kwanza wana respect, wana heshima na mpaka sasa hivi tunaongea. Sasa njoo kwa wanaume sasa.
Nafikiri mshasikiaga vingi sana, si ndio? Ni ushahidi ambao upo wazi kwamba nimefundisha vijana wa kiume wamenishit, shukrani yao imekuwa tu ni mateke.
Sana. So na kipindi unaachia ngoma yako ya Good Night, so ni ulijifili uwe ndo upo single au ni kwa ajili tu ya mashabiki?
Navaga tu uhalisia ule. Unajua mwanamuziki lazima uwe unavaa uhalisia wa jamii yako, kila unachopitia. Hata nilivyotoa ngoma ya Goma nilijihisi kama mimi ndo nipo Goma. Yaani si kama vile mimi ndo napoteza, mimi ndo nimebaki yatima, mimi ndo nauliwa, yani ndugu zangu hivyo. Kwa ninapokuwa naandika nyimbo, nakuwa naandika nyimbo kwa hususan kwa watu. Navaa uhusika uhalisia wa watu wanaoyapitia, hata ile maumivu tushaachwa kwa kisha. Sio kwa mimi niliachwa hapa. Yeah.
Lakini ushawahi kuacha?
Sijawahi kuachwa toka nimezaliwa.
Unafanya kitu ambacho haujawahi lakini unafanya kwa ajili ya watu wengine yani.
Kwa ajili ya watu wengine, watu wengine na imani wanaachwa, na mimi nashuhudia vijana wanaachwa, wengine wanajinyonga. Si tumeona manangu watu wanajinyonga hapa, vijana nini, mabinti wanajinyonga, wanajikata kichwa, wanajitoa ufahamu kabisa, uhai unaondoka hivyo kimasiara.
Yeah, tumeona.
Kwa hiyo navaa ule uhalisia, tutafute hela vijana, tuache kujinyonga kwa sababu ya mapenzi. Kwa kitu kama hicho mimi ndo huaga ni kawaida yangu, mimi navaga uhalisia wa jamii yangu inachopitia. Yeah.
Tuzungumzie kwanza Nyagomani. Upepo wa Nyagomani sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana kutokana na vitu ambavyo anavifanya, vile vile kutokana na issue za comment za wasanii wakubwa nchini Tanzania wanakuja kwenye page yake na kucomment moja mbili tatu, zile comment Nyago anazichukua na kuzisambaza kwa umma, yani zinatambaa sana. Vipi hizi comment za wasanii kuja comment kwenye account page ya Nyagomani unazipokeaje? Ni ukubwa wa Nyagomani kuzidi kuwa mkubwa kwenda ki international, maana yeye amedai kwamba tunaondoka international, tunaingia, tunaondoka duniani.
Sasa mimi sio msemaji wake na siwezi kucomment chochote. Kwa sababu kama inatokea hivyo kwamba kuna wasanii wana comment kwenye page yake, of course ni sawa. Ni moja kati ya blessing, ni vizuri, ni heshima, lakini pia ni maendeleo. Na ni kitu ambacho vijana wengi tunatakiwa tupambane, tufike kwenye hatua fulani ambazo kwanza isiishie kwenye comment, isiishie kwenye hata kufanya project, si sawa? Itapendeza. Lakini kuhusiana na vitu vingine, comment zingine zote nini za kuhusiana na yeye, mimi siwezi kuwa namuongelea. Na siwezi kukaa naongelea mtu kwenye interview zangu, sijui unaelewa.
Pengine Nyago anavyosema kwamba mziki wa Ebembe to the world na yani anaupeleka kimataifa, nani lugha ya Kibembe anaipeleka kimataifa. Wewe kwako kama legend unaipokeaje kauli yake?
Swali linakuja hivi, hiyo nyimbo ambao kina Rayvanny wamecomment alimba kwa lugha gani?
Hiyo. Kama nilivyosikia ni Kiswahili kabisa, kama ni Kiswahili kimechangana na Kibembe.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sikiliza nyimbo vizuri.
Yeah.
Nyimbo imepigwa kwa Kiingereza.
Yeah, nyuma imeandikwa ni short.
Na akimix sana ni Kiswahili, si ndio unaelewa?
Yeah.
Tuambie Bembe inaenda wapi? Kama nyimbo umeimba kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na Kiswahili, hiyo Bembe inaenda wapi? Angalau tungeona amepiga Kibembe mwanzo mwisho, afu wakina Rayvanny wakacomment nini, tungeelewa.
Yeah.
Tu tunaelewa mwanangu. Nyimbo umeimba Kiingereza. Title imesemaje?
Title. Title yani ni Kiswahili ndio.
Wewe hujafuatilia hiyo nyimbo. Title is My Time, si ndio? Ni Kibembe.
Ni Kiingereza.
Sasa hiyo Bembe inaenda wapi sasa?
Na ndo anavyodai kwamba tunaenda kimataifa.
Tuachane na mambo mwanangu, tuachane na mambo. Walio na akili wanaelewa wanachomaanisha kwa nini nimeuliza hivyo. Kwa hiyo tuendelee. Kama Bembe itafika international tutajua, kama haitofika tutajua. Kikubwa tu tufanye kazi. Bidii wa siwezi kuwa tunakaa tunaongelea kwenye media. Sio sawa.
So, mlifanya mbembe na hapo hapo mwisho wa siku kabla mkakata hivi mahusiano kabla yakakata hivi.
Tulikuwa tuna mahusiano ndugu yangu. Kwa tulikuwa tuna mahusiano. Kufanya mbembe.
Yaani ule ushikaji urafiki yani.
Hatukuwa marafiki, yaani hatujawahi kuwa marafiki. Si unaelewa?
Ngoma ndio iliyokutanisha au kuna management ndio iliyokutanisha?
Ni ngoma, baada ya ngoma kila mtu alichukua msanii zake.
Lakini hakuna wote ushikaji ni moja mitatu.
Ni wenyewe si mnaona kuna ushikaji. Mshamkutaga hapa? Mshamkutaga hapa? Eh?
Hatujawahi kabisa.
Si mshamkutaga mimi na P. Sehemu nini mnatuona hata kwenye clip nini tunatania.
Yeah, kwa exclusive ndani.
Si mshaonaga kabisa. Si mshaonaga mimi na Aristo nini tunakaa tunatania ni fresh. Hata kwenye exclusive, hata kwenye clip zetu tuna post nini fresh. Wale sisi ndo mashikaji, ndo level zangu zile sasa ambazo tunakaa, tunaweza kukaa tukapiga story na nini. Siwezi kunywa pombe na mtoto mdogo, sio unaelewa? Siwezi kukaa tunapiga story za kikubwa afu na watoto wadogo hapo. Sio unaelewa? Kwa tufanye project, tufanye kazi. Mambo mengine asituchukue muda sana.